Jeshi la polisi nchini Kenya limewatia mbaroni watu wanne wakiwemo raia wawili wa kigeni wakiwatuhumu kutoa shahada za uzamili yani master's degree na shahada ya uzamivu yani PhD ya heshima wakiwa hotelini mjini Mombasa. Taarifa iliyotolewa jana Alhamisi Februari 13, 2025 na ofisi ya Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai DCI ya Kenya saa 1 na dakika 4 usiku kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter imesema wanufaika wa shahada hizo walipewa mafunzo kwa siku 3. DCI imewataja waliokamatwa katika operesheni hiyo kuwa ni Dayis Bennett ambaye ni raia wa Marekani, Faraha Akab ambaye ni raia wa Pakistan na Wakenya wawili ambao wametajwa kuwa ni Ekra Ndung'u na Josephine Ndune. Kulingana na taarifa hiyo, operesheni ya makachero kutoka ofisi ya DCI ililenga washukiwa ambao waliweka makao katika hoteli ya White Sands iliyopo kaunti ya Mombasa na wanufaika walipatiwa mafunzo kwa muda wa siku 3. Baadhi ya shahada zilizokamatwa katika operesheni hiyo na makachero wa DCI ni shahada tatu za uzamili katika utawala wa biashara yani uongozi na usimamizi na PhD mbili za heshima katika uongozi yani PhD in leadership honoris causa. Tayari washukiwa wawili ambao hata hivyo hawakutajwa kwa majina kati ya wanne waliokamatwa wamefikishwa mbele ya mahakama ya Shanzu huko Mombasa wakituhumiwa kutoa shahada za vyuo vya nje bila kibali. Kosa hilo ni kinyume cha kifungu cha 28 kifungu kidogo cha pili kikisoma pamoja na kifungu cha 5 cha sheria ya vyuo vikuu, na walikana kutenda kosa hilo na walipewa dhamana kwa kuweka bondi ya shilingi za Kenya 400,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 8 na laki 8 kwa kila mmoja. Hati za kusafiria za raia hao wa kigeni zilikabidhiwa mahakamani kama moja ya sharti la dhamana na kesi hiyo imepangwa kutajwa Februari 18, 2025, kwani endapo hawana mdhamini basi waweke mahakamani fedha taslimu kiasi cha shilingi za Kenya 300,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 6 na laki 6. Kukamatwa kwa washukiwa hao kumekuja miezi 2 tangu Tume ya Vyuo Vikuu CUE itoe tamko Desemba 24, 2024 ikionya umma wa Wakenya kuhusu kuibuka kwa wimbi jipya la utoaji wa shahada za heshima zisizotambuliwa na CUE. Miongoni mwa waliopata shahada hizo ni baadhi ya wabunge, huku CUE ikianzisha uchunguzi wa shahada hizo na kusisitiza kuwa hakuna chuo cha kigeni kinaruhusiwa kutoa shahada ya aina yoyote nchini Kenya bila kuwa na kibali. Nanukuu, Wakenya wanafahamishwa kwamba utoaji wa hadhi za kitaaluma na taasisi ambazo hazijaidhinishwa ni ukiukwaji wa moja kwa moja wa sheria za vyuo vikuu sura ya 210 ambayo inakataza utoaji wa elimu ya chuo kikuu bila kibali, ilieleza taarifa hiyo. Kutokana na taarifa hiyo, mjadala mkali uliibuka nchini Kenya huku baadhi ya wananchi wakitaka wabunge waliopewa shahada hizo wawajibike na chuo cha Northwestern Christian kilichotoa PhD bila kuwa na ithibati kichukuliwe hatua. Mijadala kama hiyo ya nchini Kenya iliwahi kuibuka hapa nchini Tanzania baada ya Watanzania wa kada mbalimbali kutunukiwa shahada za udaktari wa heshima na vyuo ambavyo ilidaiwa havitambuliwi na TCU kwa maana ya Tume ya Vyuo Vikuu nchini. Kuliibuka madai kuwa baadhi ya waliopewa PhD hizo za heshima walikuwa wamezinunua kati ya dola 2,000 hadi dola 5,000 katika baadhi ya vyuo vikuu visivyo na ithibati hapa nchini na nchi vinavyojitambulisha kuwa vinakotoka. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni.